Bunge nchini Brazil limeunga mkono hoja ya mashtaka ya jinai dhidi ya rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Khadija Mzee. Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewataka wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kutumia nafasi wanazopata katika kutangaza vivutio vya utalii pamoja na Tanzania kwa ujumla pindi wanapotoka nje ya nchi. Rais Samia ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wachezaji wa timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo pia wachezaji hao na benchi la ufundi wamepata nafasi ya kula chakula cha mchana na rais. Akizungumza kwenye hadhara hiyo, Mheshimiwa Rais Samia amesema tathmini ndogo anayoiona kwa sasa ni kupungua kwa mfumo dume dhidi ya wanawake ambao ulionekana miaka ya nyuma, hii ikitokana na sauti ambayo amekuwa akipaza katika kutetea jinsia hiyo.
Naambiwa kwa sasa unyanyapaa kwa wanawake kidogo umepungua, nadhani baada ya kuwasemea na wao kuonesha kwamba we are the women and we can do it. Kwa hiyo ile kusema Twiga Stars, bwana fedha ziko ngapi? Peleka huku Taifa Stars, Twiga Stars, pamoja na kwamba wanakuja na makombe. Naomba hilo mlitizame vizuri. Ni imani yangu mtakuja na mpango madhubuti na endelevu wa ufadhili wa soka hapa nchini Tanzania, liwe la wanawake liwe la wanaume. Nategemea mtakuja na mpango mzuri, tukae pamoja tujadili na tuone tunakwendaje.
Dar es Salaam. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limewaasa walimu wakuu, waratibu wa elimu kata na wamiliki wa shule kutojihusisha kupanga na kutekeleza njama za udanganyifu kwenye mitihani ya darasa la 4, kidato cha pili na kidato cha 4 inayotarajiwa kufanyika siku za hivi karibuni. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa NECTA Dr. Charles Msonde amesema lengo la mitihani ni kuwapima watahiniwa, hivyo hawapaswi kujihusisha na udanganyifu, na yeyote atakayehusika na kwa namna yoyote atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Tulikwisha kusema mwaka huu wa 2021 baraza halitavumilia kabisa vitendo vyovyote vya udanganyifu kufanyika katika maeneo. Haiwezekani udanganyifu ukafanyika katika shule yeyote ile kama hakuna ushiriki wa mwalimu mkuu wa shule, kama hakuna ushiriki wa mratibu elimu kata, na kama hakuna ushiriki wa hamasisho la mmiliki wa shule hizo binafsi. Watu hawa tunaowasema watambue kwamba tuna uwezo wa kubaini wanachoweza kukifanya. Tuna macho ya kuona na tuna masikio ya kusikia. Hatutasita kumchukulia hatua mtu yeyote.
Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetoa onyo hilo ikiwa zimesalia siku chache kabla ya kuanza kwa mtihani maalum ya kumaliza kidato cha 4. Dar es Salaam. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imetahadharisha juu ya uwepo wa upungufu wa mvua katika maeneo mbalimbali yaliyopo magharibi, kati na kusini mwa nchi ambayo hupata mvua mara moja kwa mwaka. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Agnes Kijazi amesema kupungua kwa mvua kunatokana na kubadilika kwa mifumo ya hali ya hewa katika maeneo mbalimbali yanayoizunguka Tanzania ambayo ni kichocheo cha uwepo wa mvua hizo. Kutokana na uwepo wa mvua za chini ya wastani, Dr. Kijazi amezishauri mamlaka na sekta mbalimbali nchini ambazo ni kilimo, maji, afya, utalii, nishati pamoja na mifugo na uvuvi kuchukua tahadhari kwa kuweka mipango kulingana na mwelekeo huo.
Kwa upande wa kilimo na usalama wa chakula, tunatarajia kwamba kutakuwa na upungufu mkubwa wa unyevunyevu katika udongo ambao unaweza kujitokeza na kuathiri ukuaji wa mazao. Lakini pia kulingana na hali hii inayotarajiwa, tunatarajia kwamba kutakuwa na ongezeko la visumbufu vya mazao kama vile mchwa, viwavi jeshi. Kwa hiyo kuna ushauri ambao unatolewa kwa wakulima. Wakulima wanashauriwa kupanda mazao na mbegu zinazokomaa ndani ya muda mfupi.
Kagera. Jeshi la polisi mkoani Kagera linamshikilia Emmanuel Zakaria, mkazi wa kata ya Lusahunga wilayani Biharamulo kwa tuhuma za kumwingilia mbuzi jike. Kamanda wa polisi mkoani Kagera Awadhi Juma amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa Oktoba 24 mwaka huu wilayani Biharamulo mkoani humo.
Amesema mtuhumiwa alipita sehemu na kukuta mbuzi huyo akiwa amefungwa kamba akila majani na kuamua kumfungua na kumhamisha kwenda vichakani kisha kumwingilia. Aidha, ameongeza kuwa wakati akiendelea na kitendo hiko alipita mwanamke ambaye ni jirani yake na kumuona, na baada ya hapo alitoa taarifa kwa wananchi ambao walimkamata. Dar es Salaam. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka Watanzania kuongeza kasi katika kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19, ikiwa ni pamoja na kupata chanjo ya ugonjwa huo ili kupunguza kasi ya kuenea kwa virusi hivyo. Majaliwa ameyasema hayo alipohudhuria uzinduzi wa mradi wa Pambana na Uviko 19 uliofanyika katika hospitali ya Kardinali Rugambwa Ukonga jijini Dar es Salaam, unaotekelezwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID. Rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Gervas Nyesonga amesema mradi huo ambao unagharimu takriban dola za Kimarekani 550,000 utahusisha mikoa 12 ya Tanzania katika kutoa vifaa tiba na vifaa kinga vitakavyosaidia kutoa huduma kwa waathirika wa ugonjwa huo. Nyesonga amesema kuwa kwa kufuata mwaliko wa kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani, baraza hilo linaunga mkono jitihada za kisayansi na kiimani katika kupambana na Uviko 19 kadri maelekezo ya Shirika la Afya Duniani yatakapoelekeza. Pwani. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linawashikilia watu wawili kwa kosa la kumshambulia mwenyekiti wa chama cha umwagiliaji Ruvu Chauru Sadala Chacha, ambaye kwa sasa anaendelea kupata matibabu hospitali ya wilaya Chalinze. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani ACP Wankyo Nyigesa amesema kuwa watuhumiwa hao wanadaiwa kutekeleza tukio hilo mnamo siku ya tarehe 25 Oktoba majira ya saa 9 alasiri katika mashamba yanayomilikiwa na chama hicho cha umwagiliaji. Kamanda Wankyo amesema watuhumiwa hao na wenzao watatu, jumla wakiwa watano, walilazimisha kuingiza mifugo yao kwenye mabwawa ya kilimo ya umwagiliaji ili mifugo yao iweze kunywa maji. Baada ya kupinga hatua hiyo, ndipo vurugu zilipoanza na kisha kumshambulia mwenyekiti huyo. Mara. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma ameanza ziara ya kikazi ya siku 4 katika mahakama ya Tanzania kanda ya Musoma kukagua shughuli mbalimbali za kimahakama, ujenzi wa miundombinu pamoja na kuongea na watumishi wa kada zote. Katika siku yake ya kwanza ya ziara, Jaji Mkuu ametembelea mahakama ya mwanzo Kikirango iliyopo katika eneo la Kiabakari wilaya ya Butiama mkoa wa Mara na kupokea taarifa ya utendaji katika mahakama hiyo kutoka kwa hakimu mkazi mfawidhi Kulwa Sanya. Katika taarifa yake, Sanya amemweleza Profesa Juma kuwa mahakama yake hupokea mashauri kutoka kata 7 za wilaya ya Butiama ambazo ni Butiama, Kukirango, Buruma, Nyankanga, Kyanyari, Bukabwa pamoja na Masaba. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM na zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Rio de Janeiro. Maseneta nchini Brazil wamepiga kura kuunga mkono mashtaka ya jinai dhidi ya rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro. Jopo la maseneta linaloundwa na bunge la nchi hiyo limemkuta Bwana Bolsonaro kuwa na hatia ya kushtakiwa kwa makosa ya ukatili dhidi ya ubinadamu. Baadhi ya makosa yanayokabiliwa nayo kiongozi huyo ni pamoja na kuruhusu kutokea kwa vifo vya takriban watu 600,000 ambao wamefariki kutokana na ugonjwa wa Uviko 19. Bunge limemtuhumu kiongozi huyo kwa kutochukua hatua stahiki kuzuia vifo hivyo, hasa namna alivyoshughulikia mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19. Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Seneta Antony Blinken amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na aliyekuwa waziri mkuu wa serikali ya mpito iliyopinduliwa nchini Sudan, Abdalla Hamdok. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema imeridhishwa na hatua ya kuachiwa kwa Bwana Hamdok ambaye yeye na viongozi kadhaa walishikiliwa na vikosi vya jeshi kabla ya kuachiliwa. Mazungumzo baina ya Bwana Blinken na Bwana Hamdok yamefanyika huku maandamano ya kupingwa kuangushwa kwa utawala huo yakiendelea kwa siku 3 mfululizo sasa.
London. Malkia Elizabeth wa Uingereza huenda asihudhurie mkutano wa mazingira maarufu kama COP26 utakaofanyika mji mkuu wa Scotland, Glasgow. Hatua ya Malkia Elizabeth kutohudhuria mkutano huo inatokana na ushauri aliopewa na jopo lake la madaktari ambao wameshauri kiongozi huyo apate muda wa kutosha wa kupumzika. Kiongozi huyo ambaye sasa ametimiza umri wa miaka 95 hivi karibuni alifanyiwa vipimo vya uchunguzi wa afya yake muda mfupi baada ya kusitisha ziara ya kutembelea Ireland ya Kaskazini. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi hapo kesho saa 1 kamili asubuhi. Jina langu ni Khadija Mzee, nikutakia usikivu mwema wa kipindi cha Mgahawa.
Mgahawa.